Nafasi yetu ya kushinda ubingwa ni kubwa sana, ni kama 99% hivi. Bado hatujashinda ubingwa, lakini nafasi ama chances za sisi kuwa champion ni kubwa sana. Kwa mujibu wa msimamo wa ligi, Young Africans tunahitaji alama 3 tu kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa msimu huu, lakini kuwa mabingwa mara 28 wa taifa hili adhim la Tanzania. Ukiangalia pia tuko katika fainali ya Azam Federation Cup ambayo itapigwa jijini Arusha tarehe 2 Julai. Hesabu zetu zimekwenda vile ambavyo tuliweka malengo kabla ya msimu huu kuanza. Young Africans, huu ndio msimu wake bora zaidi katika kipindi labda cha miaka isiyopungua 10 nyuma, hususan kwenye michuano ya ndani. Nilikuwa nawaambia hapa wenzangu, Yanga imecheza mechi ya kwanza mwishoni mwa mwezi August, mechi ya kwanza msimu huu dhidi ya Zanaco kwenye kilele cha wiki ya mwananchi, tukapoteza kwa goli 2-1. Mwanzoni mwa Septemba nadhani 5 na 12 tukapoteza mechi mbili za mzunguko wa awali wa Champions League dhidi ya Rivers United. Kutokea hapo Yanga haijapoteza mchezo wowote ndani ya dakika 90 mpaka hivi sasa. Hii si kitu cha kawaida, sio kitu cha kawaida hata kidogo. Mnacheza miezi 9 ziada yake bila kupoteza mechi kwa 90 minutes, sio kitu cha kawaida. Wengine watasema mlifungwa na Azam kwenye Kombe la Mapinduzi. Kwenye tamaduni na kanuni za kifootball ile mechi inahesabika ni sare. Penalty shooter huwa zinahesabika tu kwamba mtu fulani amepoteza, ame lose game au ameondoka kwenye competition, lakini haihesabiki kama, na wewe wote mnafahamu. Hatujapoteza mechi katika dakika 90 toka mechi ya mwisho tuliofungwa Nigeria, nadhani ilikuwa kama sikosei kwenye Septemba 11, 12. Kutoka hapo tukacheza mechi ya Ngao ya Jamii na Simba tukapasua. Hatukumwacha mtu, ukipata sana sare ndio umepapatua kweli kweli, umepambana, basi utapata sare. Manake huu ni msimu bora sana kwetu. Tunawapongeza wachezaji, benchi la ufundi, lakini lazima tumshukuru na Mwenyezi Mungu kwa sababu haya hayaji bila matakwa yake Mungu. Unaweza ukawa na kikosi bora, wakacheza vizuri, ukawa na uongozi bora, lakini mpira wakati mwingine matokeo yake ubora unachukua 90%, kuna zile 10 zile ni za bahati. Pia mwaka huu bahati ilikuwa upande wetu, ambao lazima hii sasa ni kumshukuru direct Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Jumatano ya tarehe 15 ni siku yetu wananchi, ni siku ya mwanayanga, ni siku maalum, ni siku ambayo tunakwenda kutengeneza historia iwapo kama tutapata matokeo. Kushinda ubingwa mara 28 sio kitu rahisi rahisi. So far sisi ndio bingwa wa muda wote wa Tanzania. Mimi sipendi sana kutumia neno la bingwa wa kihistoria. Napenda kutumia champion of all time, bingwa wa muda wote. Lina heshima hili jina. Yaani jina lenye heshima, bingwa wa muda wote.
Kama vile Manchester United alivyokuwa bingwa wa muda wote wa Uingereza au Real Madrid bingwa wa muda wote wa Europe au Ahli bingwa wa muda wote wa Afrika, basi Tanzania bingwa wa muda wote ni Young Africans Sports Club, na tuna mataji 27. Mungu akitujalia tunakwenda kupata taji la 28 msimu huu, na tutafurahi sana tukilipata Jumatano. Dhamira na nia na uwezo huo tunao, na tunajua ushindi wa Jumatano utaamsha nchi na utafanya nchi ikae katika uchangamfu wake. Najua hata wanasiasa na wafanyabiashara wanatamani tumalize shughuli Jumatano ili nchi irudi katika mstari wake wa furaha. Hii nchi ni ya bashasha. Wachezaji wa Yanga hawapaswi kutucheleweshea ubingwa. Wananchi wamesubiri kwa muda mrefu kikombe chao. Hiki ni kikombe chao mahsus, ni kikombe chao cha kudumu. Hawapaswi tena kukaa kusema unajua tukiwakosa hawa watakuja polisi. Awali kulu. Wazaramo wanakuwa na msemo wao, awali kulu, kwanza vuta weka ndani, alafu anayekuja baadaye itakuwa thumma kana thumma mala. Sawa. Kwa hiyo niwaombe wachezaji, benchi la ufundi, wananchi wanasubiri kikombe chao walichokingojea toka msimu wa 2018 walipopoteza. Washabiki wetu, hii mechi kwa mujibu wa bodi ya ligi imepangwa saa 2:30 usiku ndo kick off. Itaanza, yani mechi itaanza saa 2:30. Kiingilio chao wamepanga ni shilingi 5,000 na 10,000 na nadhani 20,000. Ni mechi maalum sana. Wachezaji wetu kiasilia hupenda kuona sana support ya watu ili watimize malengo yao. Sisi tunaokaa kwenye TV sawa, lakini wangetamani kuona pale capacity ya fans inakuwa kubwa sana. Naomba na kuwasihi sana tuanze kununua tiketi zetu ili twende tukapate furaha Jumatano. Mechi iko nyumbani. Najua Coast ni timu nzuri sana na mara nyingi hutupa tabu, na tunawaheshimu kwa historia yao, kwa sababu kando ya sisi Young Africans, alafu wale wanaofuatia labda timu nyingine ni Giant, pamoja na kwamba haina vikombe vingi, lakini ni Coastal Union ya Tanga, mabingwa wa Tanzania msimu wa 1988. Kwa hiyo lazima tuwe na respect kwao. Shawahi kuwa bingwa, kishawahi kuwakilisha nchi, keshafika mpaka final ya Eastern Central African Club Champions 1989. Tena wakati ule star mkubwa alikuwa kocha wa sasa wa Coastal Union Juma Mgunda, akifunga goli la pili mechi ya semi final baina ya Coastal Union na Nchanga Rangers pale Municipal Stadium jijini Mombasa mwaka 1989. Yeye ndiye alifunga goli lililoipeleka finali Coastal Union. Kwanza alifunga goli la kuipeleka semi final sore dhidi ya Nchanga Rangers ya Zambia, lakini akafunga goli kwenye nusu finali dhidi ya FC Leopard ya Kenya, akaipeleka timu finali. Bahati mbaya wakakutana na kipigo kutoka kwa Kenya Breweries cha goli 3 kina Henry Mutego. Hapa kidogo elimu, unajua mimi ninapokuwa nazungumza na nyinyi mnakuwa nachukua karatasi na kalamu ili pate kidogo mawaidha. Maana mimi sizungumzi tu, mimi na waidha, natoa na mawaidha. Kwa hiyo Coastal Union kwa rekodi hizo lazima tuwaheshimu. Ni timu kubwa, ni timu kongwe, ina historia kubwa kwenye mpira wa nchi hii.
Kama kuna timu ukiacha Yanga na Simba yenye historia kubwa kwenye soka la Tanzania, basi ni Coastal Union, ni giant kweli kweli. Kwenye mkutano kama huu kule jijini Tanga, wakati tunakaribia kucheza nao mechi ya kwanza ile, niliwatajia Wadigo na Wasegeju wachezaji wao wakubwa wa miaka ile, kina Omar Zimbwe, Saleh Zimbwe, Salim Amiri, Mohamed Salum. Hawa ni wachezaji wakubwa sana walikuwa, ndugu zangu. Yaani huyo mfano kama Salim Amiri mumsikie hivyo hivyo, au mtu kama Mbwana Abushiri, temeni mate chini ndugu zangu. Coastal ilishakuwa na, yani ile timu ya taifa ile, kuna wakati ilikuwa nusu wachezaji wanatoka Yanga na Simba mnagawana, nusu wanatoka Coast na African Sports. Yaani ilikuwa ndio level hiyo. Alafu heshima moja ya timu za Tanga, hawana usimba wala uyanga. Coast akija Simba anapigwa, akija Yanga anapigwa. Yaani hawana hizo siasa. Labda tunafanana na African Sports rangi, lakini nao wana nyeupe, sisi hatuna nyeupe. Wana green kama sisi. Coast wanafanana na wenzao, lakini wakiingia mechi inachezwa tu. Heshima kubwa sana kwa mpira wa Tanga, na kusema kweli lazima sisi kama uongozi tunajua hiyo heshima wanastahili, na wachezaji wetu lazima wataingia na respect, kwa sababu wanacheza na timu kubwa ambayo ina heshima katika mpira. Lakini kwa sababu sisi tuna dhamira mahsusi msimu huu, heshima ile itabaki kwao, lakini tutaingia kutaka kupata alama tatu. Kwa hiyo waje wajue kwamba hii ni mechi maalum kwa bingwa, kwa timu kubwa zaidi yao. Nao inacheza Dar es Salaam, uwanja ambao unaturuhusu kocha kucheza pattern yake. Wakati mwingine kwenda kucheza katika viwanja vingine kocha inamnyima fursa, lakini ukija hapa kwa Mkapa, hapa ni full, watu wanakupasua kweli.